Ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kibali ulichotupa kufika mahali hapa katika ibada, lakini pia tunakushukuru kwa kibali ulichotupa kusikiliza kile unachotaka kusema na sisi. Tuko chini ya kivuli hiki, tumetulia, tumeandaa mioyo yetu, tunataka kusikia toka kwako kile kitu unachotaka kusema nasi. Tuko tayari kusikiliza na kukitendea kazi. Baba, miminika katika mioyo yetu, jiachilie katika mioyo yetu, sema nasi vile tulivyo, ili tupate kufunguliwa. Tuko tayari kupokea toka kwako. Roho wako Mtakatifu awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yote, akachukue nafasi yake ya kutufundisha na kututia katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba nikiamini, amen. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie uko nyumbani mwa Bwana. Mwambie kaa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiwa nyumbani mwa Bwana unakuwa na amani, na nyumbani mwa Bwana kuna kila aina ya chakula ambacho Bwana yeye anakuwa amekiandaa kwa ajili yako, na kuna kila kinywaji ambacho Bwana yeye anakuwa ameandaa ili upate kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ukae mkao wa nini? Wa kula, pia ukae mkao wa nini? Wa kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kibali alichonipa na alichokupa wewe kwa ajili ya siku ya leo. Maana ni wengi walitamani lakini wamekosa hicho kibali. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya neno alilotupa tuweze kujifunza, na Mungu mwenyewe ndiye anaenda kutufundisha. Kwa hapo ulipo, usiniangalie mimi, muangalie Mungu. Mtazame Mungu na msikilize Mungu anasema nini kwa ajili yako wewe. Amina. Mimi ni kama tu chombo ambacho Mungu anapita kwangu, na haya anayofundisha Mungu na mimi najifunza kupitia mimi mwenyewe chombo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo tutaenda kusoma tutapitia vifungu kadhaa, lakini leo tutaanzia Ayubu 22:21. Fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye ndani yako. Inawezekana hapo ulipo unajiamini kwamba nimeokoka na unajua kwamba una Mungu ndani yako, lakini ukubwa wa Mungu uliye naye haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Mungu uliye naye ndani yako bado hujafikia kuutambua. Na ndiyo maana kuna wakati inafika unamlaumu Mungu, ni kwa sababu hujaujua ukuu wa Mungu uliye naye. Na inawezekana kuna wakati unafika unateteleka katika mapito fulani na unawaza ni wapi uende ambako utapata msaada, ni kwa sababu hujaujua ukubwa wa Mungu uliye naye. Laiti ungejua, ungetambua Usingeteteleka wala usingekaa katika nafasi uliyokaa kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ayubu 22:21 aliyepata. Ayubu 22:21 aliyepata, naomba nisomee.
Nitasoma Ayubu 22:21 inasema,
Ayubu 22:21.
mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanya nini? Yatakavyokujilia. Ndio maana nimetangulia kusema fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Ukimjua Mungu una ukuu wake, utakuwa na amani ndani yako, na mema yatakujia, hautakaa katika nafasi ile uliyokaa kwa sasa, wala hautakuwa mtu wa kulaumu na kulalamika lalamika na kupeleka maombi ya lawama mbele za Mungu, kwa sababu utakuwa umemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni somo refu kidogo ambalo nimelipa vipengele vitatu. Kuna kipengele cha kwanza kinasema, ukisoma pale imeanza A, mjue sana Mungu. B nimeipa ili uwe na amani, lakini tatu ndipo mema yatakavyokujilia. Yote hayo matatu yana upana wake, yote yana, yani niseme yana marefu yake na kimo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sasa naomba tuende kwa kipengele cha kwanza, mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Mwambie mwenzio mjue sana Mungu. Mwambie tena mjue sana Mungu. Inawezekana unamjua Mungu lakini hujamjua sana. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Yaani kwa lugha nyingine inatakiwa ujue zaidi ya kujua. Mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiujua ukuu wa Mungu na ukawa na uhakika naye, mema au mazuri yote yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si ndio mwenye ukuu? Kwa hiyo ukimjua Mungu, ukaujua ukuu wake na ukawa na uhakika, mema na mazuri yote yatakufuata, yataambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Mungu wako utakuwa na msimamo katika imani yako. Tunatembea katika kipengele kinachosema mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu wako utakuwa na msimamo katika imani yako, wala hayupo mtu atakaye kutetelesha, atakaye kuyumbisha yumbisha, hayupo, kwa sababu utakuwa umemjua Mungu. Imani yako itakuwa thabiti mbele ya Mungu yule uliyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutateteleka wala kuyumbishwa. Ukimjua Mungu wako utakuwa mtu wa kuyasema au kuyahubiri matendo yake bila kuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeujua ukuu wa Mungu, unajua Mungu ni muweza. Kwa jambo lolote litakalo kutokea au litakalo kupitia jambo lenye kufisha imani yako, utasema hapana, yupo Mungu ni muweza. Na utasema matendo yake Mungu, mbona yule ulimfanyia hiki, yule ulimfanyia hiki, ninakujua sana we Mungu, eh? Mbona wana wa Israeli uliwavusha katika bahari ya Shamu? Wakati wanafika kwenye bahari ya Shamu, nyuma jeshi la Farao linakuja. Wakigeuka wanaliona jeshi la Farao linakuja, wakiangalia mbele wanaiona bahari, ambapo katika maisha ya leo bahari ni matatizo ulionayo. Ukigeuka nyuma unaona ni matatizo yamekutawala, jeshi la Farao lile pale. Ukiangalia mbele unaona bahari ni matatizo yamekutawala. Wapi ukimbilie huoni. Kila sehemu unaona kumegoma, nyuma kutaiti, mbele kumetaiti, unabaki ufanyeje? Lakini ukiujua ukuu wa Mungu, ukawa na uhakika naye, ukimjua huyu Mungu, utasema Mungu uliyewavusha wana wa Israeli, na mimi leo natambua unanivusha, kwa sababu najua ukuu wako jinsi ulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukimjua Mungu hautateteleka mpendwa.
Tena ukimjua sana, sio kamjua tu, kamjua sana kama neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautayumbishwa kwenye imani. Utapita katika hali ya magonjwa, utasema Mungu, mbona Ayubu uliruhusu mwenyewe apite kwenye magonjwa? Sio Ayubu huyu, lakini Ayubu kwenye Biblia. Uliruhusu apite kwenye magonjwa wewe mwenyewe, lakini mbona mwisho wa siku uliyamvusha? Sembuse mimi ugonjwa wako kanakonisumbua. Wewe ulishaikuona mtu amepigwa majipu kuanzia unyayo mpaka utosi, mpaka anatafuta kitu, kwa leo tungesema labda kibunzi kile, na anajikunia mwili wote, yaani kucha zifanye kazi, anakunia. Maana Biblia inasema akatafuta kigai cha kujikunia. Ulishamwona huyo mtu? Lakini Ayubu inawezekana kweli ushaikuona. Yupo na Ayubu alipita katika hayo mapito. Alifika sehemu mifugo yake yote, mali zake zote, watoto wake wote walitoweka. Akikaa kidogo anasikia, Bwana wangu, nilikuwa nikichunga sehemu fulani, limepita jeshi fulani, limeua ng'ombe zote na wafanyakazi wote niliokuwa nao, nimebaki mimi tu, mimi tu nikuletee hii habari. Kichwa kinawaka moto. Lakini mwisho wa siku Biblia inasema Mungu alimvusha na akambariki, akawa na mali mara mbili zaidi ya ile, na watoto wazuri hapajawahi tokea duniani kuliko wale. Sasa ukimjua Mungu na ukawa unakaa naye, unapopita katika yale majaribu, katika yale matatizo, katika yale mateso, utasema Mungu uliyemvusha Ayubu, na mimi naomba univushe hapa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, kwa sababu unajua ukuu wa Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana, punga mikono namna hii. Fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye katika maisha yako. Ila kama Mungu bado hajaingia ndani yako, una nafasi ya kumruhusu Mungu aingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia naomba unisomee Danieli. Tumwangalie Danieli. Danieli alimjua Mungu aliye naye. Tuangalie Danieli 3. Kwa nafasi yako utasoma mstari wa kwanza hadi wa 30, lakini kwa sababu ya muda tusome mstari wa 15 hadi wa 18. Danieli 3. Kwa nafasi yako utasoma mstari wa kwanza hadi wa 30, lakini tusome mstari wa 15 hadi wa 18. Danieli, tumuone Danieli namna alivyomjua Mungu wake. Danieli 3 tusome mstari wa 15 hadi wa 18. Ila nimesema ni mstari wote, yani ni sura nzima ile, mstari wa kwanza hadi wa 30. Danieli 3 mstari wa 15 na wa 18.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Danieli sura ya 3 mstari wa 15 na mstari wa 18.
Yes.
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudu na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Ndio. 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 Amen.
Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi?
Sorry mchungaji, hapo hapo kwanza. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa? Danieli wakaambia ni habari za Shadraki, Abednego na Meshaki. Walikuwa ni watu ambao, usipoteze pointi, usipoteze. Walikuwa ni watu ambao wanamtumikia Mungu na wanamjua Mungu wao waliye naye. Ikatolewa amri na mfalme, mfalme akasimamisha kama lisanamu aliyosema wote tutalisujudu lile na kuliabudu lile. Lakini Shadraka na Abednego walikuwa tofauti, walikuwa wanamwabudu Mungu yule waliyemjua sana. Taarifa zikamfikia mfalme kwamba mfalme, hawa watu wanaenda kinyume na amri yako. Mfalme kwa sababu aliwapenda akasema Akawapa kaka anawapa onyo kwamba itakapotokea tena hii, yaani sanamu imesimamishwa, wote mtaanguka kuisujudia, na msipofanya hivyo mtatupwa katika lile tanuru la moto, na tutaona ni Mungu yupi atakayewaokoa. Soma tena hapo mwishoni.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Yule mfalme alifika sehemu alijiona kama yeye ndio kila kitu. Alitukuzwa akatukuka, akajiona yeye ndio mwenye nafasi kuu, hayupo mwingine mwenye nafasi. Lakini hawa Shadraka, Abednego na Meshaki walitambua kwamba hapana, yupo Mungu aliye mkuu. Mwambie jirani yako, yupo Mungu aliye mkuu kwa maisha yako. Yupo Mungu aliye mkuu. Wakasema, mfalme akasema, tutaona naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa na mkono wangu. Alijiona yeye ni mbabe. Kwa lugha nyingine alijikuta yeye ni zaidi ya Mungu, maana ni Mungu yule atakayeokoa na mkono wangu mimi. Tuendelee mchungaji.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen. Ishia hapo kwanza. Walimjua Mungu waliye naye. Amina. Haja ya kujibu katika hilo. Kwa lugha nyingine, sisi tutaendelea kumwabudu Mungu huyu tunayemjua. Tutaendelea kumtumikia Mungu huyu tunayemjua. Wewe ni mangapi yanakukuta katika maisha yako? Unafika sehemu unaona unaitoa nafasi ya Mungu, unaweka lile unalokutana nalo unaweka kwenye nafasi ya Mungu. Ni mangapi? Umepitia katika magonjwa, katika ugonjwa. Unafika sehemu unaujua sana ule ugonjwa. Mara huu ugonjwa kwenye familia yetu upo, hata babu walisema alimwaga ugonjwa na shangazi naye alimwaga ugonjwa. Kwa sisi ugonjwa watu tunaumwa tu. Yaani nafasi ya Mungu umeitoa. Kwenye nafasi ya Mungu anapotakiwa kae Mungu, umeuweka ule ugonjwa unaopitia. Mangapi? Shadraka, Abednego na Meshaki hawakuiondoa nafasi ya Mungu wamweke mfalme. Kwenye nafasi ya Mungu alibaki Mungu. Wakasema sisi tutaendelea kumtumikia na kumwabudu na kumsujudu Mungu huyu tunayemjua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuteteleka katika imani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wewe unateteleka kwenye imani ulionayo? Ni kwa sababu hujamjua sana Mungu? Ni kwa nini? Na kwa nini usimjue sana Mungu? Wakati unajiita mlokole, nimeokoka. Wakati unajiita ni mwimbaji, wakati unajiita ni mchungaji au ni mwinjilisti, lakini kwa nini unapopita katika tatizo fulani hausimami kidete na imani yako? Ni kwa nini? Je, ungefikia kwa sehemu ya hawa ndugu ingekuwaje? Si ndio ungesema hapana, hapana, mimi kuanzia leo huyu Mungu simtaki tena. Mimi kuanzia leo mfalme Nebukadneza nitakutumikia wewe tu. Nitakusujudu wewe tu. Na kila amri yako utakayoitoa mimi nitaifanya. Hawa ndugu, kwa sababu ya muda ndio maana mchungaji ngoja sije kusoma. Lakini hawa ndugu ikafika sehemu walipomgomea mfalme, mfalme akatoa amri wachukuliwe watupwe ndani ya tanuri la moto.
Na sio tanuri tu, lile tanuri lilichochewa zaidi ya linavyochochewaga, likachochewa mara saba. Kama ilitakiwa lichochewe kwa kuni tipa moja, lilichochewa kwa kuni tipa saba. Liliwaka kweli kweli, wakatupwa mle ndani. Lakini Biblia inaniambia mfalme aliwapenda pamoja na ile amri, lakini kuna sehemu mfalme aliwapenda, akawa anaenda kuchungulia. Ile kuchungulia chungulia, lakini humu ndani mbona tulitupa watu watatu, lakini mbona ninamwona mtu wa nne? Mwambie jirani yako, yupo mtu wa nne kwenye maisha yako.
Yupo mtu wa nne kwenye maisha yako.
Mwambie tena, yupo mtu wa nne kwenye maisha yako.
Yupo mtu wa nne kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unapopita kwenye tatizo, ukiangalia huku watoto wamekushika, wanataka ada shuleni, hela huna. Ukigeuka huku magonjwa, mke anaumwa, mume anaumwa, au mtu fulani, au wewe mwenyewe haujakasa unaumwa. Ukigeuka nyuma kuna madeni. Angalia mbele, kushoto ni mtu wa kwanza, kulia ni mtu wa pili, nyuma ni mtu wa tatu. Angalia mbele, msalabani yupo mtu wa nne. Ndio maana mfalme akasema, huyu mtu wa nne katoka wapi? Mtu wa nne ni Mungu. Aliamua kushuka Mungu mwenyewe kwamba mimi Mungu mnayemtumikia ndio ninayekuja sasa kuwaokoa. Pamoja na kwamba tanuri lilichochewa zaidi, lilichochewa mara saba na wakatupwa mle, lakini walipokuwa mle, labda naweza nikatafakari, inawezekana walipokuwa mle wakawa wanaimba utukufu, haleluya, sifa kwa mwana-kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Mungu. Inawezekana walikuwa wanaimba vile kwa sababu inawezekana waliotupa mle wakakaa, mbona kama hatupati maumivu yote ya moto? Wakiangalia hivyo wanaona moto umewazunguka, lakini mbona hatuungui? Wakaanza kumsifu Mungu mle, wakaanza kuimba. Inawezekana Biblia haijasema, isingesema vyote. Inawezekana walianza kuimba mle wakimsifu Mungu. Yule mtu wa nne alikuwa ameshaingia, yuko pamoja nao kuwaokoa. Ni kwa nini walipata kuokolewa? Ni kwa sababu waliufahamu ukubwa wa Mungu waliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kichwa nimesema fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Na neno limetuambia, neno kuu limetuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema atakavyokujilia. Ukimjua Mungu, amani iko na wewe. Hawa ndugu Shadraka, Abednego na Meshaki, amani ya Mungu ilikuwa nao katika ule moto wa kuungua, kwa sababu waliujua ukuu wa Mungu, na ndio maana hawakutaka kabisa kuipoteza imani yao. Narudia kusema, ni mara ngapi umepoteza imani yako kwa sababu ya matatizo unakokutana nako? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umepoteza imani yako kwa sababu ya yule unayemtegemea ambaye ni mkubwa kwako, kwa sababu yeye kasema kaninunulie sigara, ukasema aliyesema sasa ni mkubwa, nikimkatalia itaonekana sina heshima. Ukaenda kununua sigara, ukapoteza imani yako. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umepoteza imani yako kwa ajili yule aliyekuzidi amekuagiza kanunulie pombe, ukaenda kununua pombe kwa sababu tu amekuzidi, ukapoteza imani yako. Kwa nini ulishindwa kumwambia hapana, mimi nimeokoka, imeandikwa usiguse wala usinuse? Kwa nini ulishindwa? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umepoteza imani yako kwa sababu ya deni unalodaiwa? Unadaiwa deni, unaona kabisa huyu mtu anakuja kunidai, uwezo wa kesho kumlipa sina, ila mwambia uje kesho, kesho mimi nakupa hela yako. Na unajua kabisa kesho ni ngumu, ila unaamua kudanganya ili tu kusudi aende. Ni mara ngapi unapoteza imani yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono namna hii kama unaelewa kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Bado tunatembea hapo kipengele cha mjue Mungu.
Nimekupitisha kwa hao ndugu Shadraki, Abednego na Meshaki, jinsi walivyomjua Mungu, jinsi walivyoitetea imani yao, kwa sababu walimjua yule wanayemtumikia na walifahamu ukuu alionao. Na kama unataka kutoka nje, utoke peke yako, usiwasemeshe wenzako, tuko ibadani. Na Mungu aliwaokoa mpaka mfalme akasema, jamani, watoeni nje sasa, watoke tu nje. Akawaita watoke nje, na tunaambia wale waliosogelea lile tanuri pale, waliowatupia ndani, na wakati wa kutoka ndio waliokufa. Yaani ule moto uliwaunguza waliokuwa jirani na ile tanuri ambao hawakuwa ndani, alafu waliokuwa ndani ya tanuri walitoka salama. Hivyo ni kama ni muujiza huo. Mwambie mwenzio ni muujiza wa Mungu, ni muujiza wa Mungu. Lakini na wewe ukimjua Mungu uliye naye, miujiza ya Mungu itaambatana nawe. Hata walimwengu watakaposema hatumtaki, hana heshima, lakini kwa sababu umesimama kwenye imani yako kuitetea imani ulionayo, Mungu atashusha muujiza wake wa kukuleza, wa kukunyenyua pa kutoka pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaposema ukweli kwamba Bwana, mimi hela kwa leo sina, nategemea baada ya siku 3 kuna sehemu nategemea, nikipata hiyo hela nitakupatia. Kwa lile neno tu kutokutaka kuipoteza imani yako, ukatakaposema ukweli ukaitetea imani yako, Mungu atashusha muujiza wake. Kwa sababu umeongea ukweli, ndani ya hizo siku atakupatia. Na inawezekana hata kabla hizo siku atakupatia nini? Atakupatia ile hela. Kwa nini uipoteze imani yako kwa ajili ya mambo madogo madogo haya, wakati ukuu wa Mungu ni mkubwa sana zaidi ya haya mambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu walimjua Mungu kuwa ni mwokozi wao, wala hayupo mwingine wa kuokoa na mkono wa mfalme Nebukadreza. Walijua kwamba Mungu wetu ni mwokozi, yeye atatuokoa kwa mkono wa nini? Wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulioniwashia simu, samahani kwa kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Walijua kwamba yupo atakayetuokoa kwa mkono wa kuume. Walitambua. Ayubu, naomba tusome Ayubu 11 mstari wa 7. Leo nimesema mimi sihubiri, nafundisha, ndio maana tunapita kwenye vifungu kadhaa kadhaa. Kikubwa kwa sisi walokole tufundishane ni namna gani ya kufanya ili tuenende sasa na mapenzi ya Mungu. Ayubu sura ya 11 mstari wa 7.
Nitasoma katika jina la Yesu. Ayubu sura ya 11 mstari wa 7, nayo inasema, je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kuufikia upeo wa huyo Mwenyezi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Shadraki, Abednego na Meshaki, kuna kipengele kinasema waliujua ukuu wake huyo Mungu. Kama neno linavyotuambia, fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Waliujua ukuu wake. Ndio maana Ayubu anatuambia, je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu? Yaani kwa lugha nyingine, hata upande wa Ayubu, Ayubu alipitia majaribu makubwa sana, nimesema mwanzoni. Lakini naye aliujua ukuu wa Mungu. Ukisoma hapo itakueleza habari za ukuu Ayubu, jinsi alivyomtegemea Mungu na ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kwa kurukaruka kwa sababu ya muda. Kuna vifungu kadhaa hapo vinavyoeleza habari ya ukuu wa Mungu. Lakini kumbuka tunatembea kwenye fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Neno kuu linatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakavyokujia. Kuna sehemu hapo anatuambia Walimwamini Mungu waliyemjua. Hapo nitakusomea vifungu, utasoma utakao kinakili hata kimoja viwili. Kuna Ibrania 11:1 inasema imani chanzo chake imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ambayo sionekana, kama sikosei. Hiyo ni Ibrania 11:1. Kwa kupitia imani walionayo walimwamini yule waliyemjua, walimwamini. Kwa walikuwa na hakika, walikuwa na taraja kwamba yupo atakayekuja kutuokoa na mkono wa mfalme. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Walikuwa na hakika, walitarajia hawezi kutuacha. Kikubwa tunamwamini, tunamwabudu, tunamtumikia na hatujataka kumdhalilisha huyu Mungu, naye hatutudhalilisha, atakuja kutuokoa na mkono wa mfalme. Japo walikuwa hawajamuona bado kwamba kaja au anakuja, walikuwa hawajamuona, lakini walikuwa na hakika. Kwani wewe huna uhakika na Mungu uliye naye? Au ni kwa sababu hujaujua au hujaufahamu ukuu wa Mungu uliye naye? Kwani huna uhakika? Haleluya, haleluya! Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Kuwa unatakiwa uwe na uhakika na Mungu uliye naye. Acha kuteteleka, acha kuteteleka. Hata kama Mungu wako haonekani kwa macho ya nyama, lakini hebu kuwa na uhakika naye, kwa sababu unapomwita anafanya, unapomhitaji anakuja, ukimtaka atende anatenda. Kwa nini huna uhakika naye? Au maisha yako bado hujayakita vizuri kwa Mungu? Ndio maana hauna uhakika na Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hakika na Mungu uliye naye. Jenga imani kwa Mungu uliye naye. Unapopita kwenye tatizo lolote, kwenye jambo lolote, kwenye misukosuko yoyote, mwite Yesu, acha kumwita mama. Sehemu nyingine unakuta hata mbaba mtu mzima, samahani baba, samahani, haifai kutolea mfano kwako, nimtolee baba yangu kama huyo hapa, nichukulie mfano, amepanda gari likayumba ghafla, ndo anasema mama. Huwezi mama kwenye matatizo, mama ana nafasi ya kuokoa. Eti mama mchungaji wa mama na nyinyi mnajitahidi sana, utasikia mama, mama anakuja kukuokoa pale ulipomwita. Ukisikia mtu asema mama yuko kwenye tatizo, mama, jua huyo mtu hajaujua ukuu wa Mungu aliye naye. Kwani usimwite Mungu? Mwingine anaposema tunakufa, wewe sema mimi sifi, Yesu najua upo, niokoe. Wengine wanaposema mama wewe, sema Yesu wangu najua upo, hautoniacha, niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2012 kama sikosei, nilikutana na semina moja. Yule mtumishi alikuwa anaitwa Pastor Gano, alifundisha habari ya imani, ya kuwa na imani na Mungu. Kuna kipengele hicho ukisema, akasema unakuta mtu yuko kwenye, kama nilivyosema, yuko kwenye, inatokea ajali au ghafla gari msukosuko, anasema tunakufa. Akafundisha akasema, wewe uliye na imani na Mungu wako, sema minus me. Yaani ukisikia mtu anasema tunakufa, sema minus me, yaani toa mimi, mimi sifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo, kuna siku nilikuwa kwenye safari naenda Sumbawanga. Kama no, nilikuwa natoka Sumbawanga. Wakati ndo barabara ya Sumbawanga wanaitengeneza kuwa kama ile barabara ya mchepuko. Gari likateleza likateleza, matairi ya upande mmoja yote yakainuka. Nikasikia tunakufa. Na mimi nikajikuta nimesema minus me. Watu wakaanza kucheka. Liliniingia. Nilijua mimi sifi. Na kufaje? Wewe Mungu alikuleta duniani kwa kusudi maalum. Sasa unaanza kuitaita kufa. Je, una hakika ile kusudi la Mungu umeshalitimiliza? Ile lengo la Mungu kukuweka hapa duniani umeshalitimiliza? Una uhakika? Eti mimi, eti baba, mimi natumia watu wangu tu 30 nao tu. Nikaanza kusema nakufa. Afu nikifa wale watoto wangu nani wale?
Wakati na wenyewe pengine wajenge kwenye msingi wa kimungu, ni wajengee maisha mazuri ya kiulimwengu, wafike sehemu ambapo Mungu ametaka. Naanza kuitaita kufa. Ni kwa nini nafikia hapo? Ni kwa sababu nitakuwa sijui au sifahamu ukuu wa Mungu niliye naye ndani yangu. Kwa ukiona wewe unalopoka lopoka hayo maneno, una mashaka mashaka na maisha yako, ujue ufahamu ukuu wa Mungu uliye naye ndani yako. Ukiujua ukuu wa Mungu uliye naye ndani yako, hautatetereka. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu. Hebu nikimbie, kuna vifungu kadhaa hapo tujifunza siku, lakini nikimbie niende. Kuna sehemu fulani, kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alimjua vizuri sana Mungu. Yona, naomba nisomee Yona 4 mstari wa 2. Najaribu kukupitisha kwa watu ambao walimjua Mungu. Nilikupitisha kwa Ayubu. Umeona Ayubu ni namna gani alimjua Mungu. Nimekupitisha kwa Shadraki, Abednego na Meshaki. Ayubu bado hajapita. Tumepita tu kwa Shadraki, Abednego na Meshaki. Lakini naenda kukupeleka tena kwa Yona. Uone Yona ni namna gani alimjua Mungu. Yona 4 mstari wa 2. Yona 4 mstari wa 2. Mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo mema yatakapokujia. Fahamu ukuu wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yona 4 mstari wa 2.
Yona 4 mstari wa 2 nitasoma katika jina la Bwana. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo vivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya.
Anzia kwa maana nalijua, kwa maana nalijua.
Okay.
Mpaka hapo unamalizia maana wagairi mabaya. Kwa maana nalijua, ndio.
Kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yona tunafahamu habari zake. Mungu alipoona Ninawi imejawa na dhuluma, imejawa na maasi, imejawa na uchafu, Mungu alitamani angamize, lakini kwa huruma zake akaamua kumtuma Yona. Hebu nenda Ninawi Yona, katangaze habari zangu kwamba wasipobadilika mimi nitawaangamiza, nitateketeza ule mji wa Ninawi. Yona akakaa akafikiria, akasema ninavyomjua Mungu mimi hawezi kuangamiza. Yaani hapo napoteza tu muda wangu kwenda kule. Alimjua nani? Mungu. Akasema ninavyomjua Mungu hawezi kuangamiza. Kwanza ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Kama neno lilivyosema pale, hebu rudia tena hapo.
Mwenye neema,
Mwenye neema,
umejaa huruma,
amejawa huruma,
si mwepesi wa hasira,
si mwepesi wa hasira,
u mwingi wa rehema,
ni mwingi wa rehema,
nawe wagairi mabaya.
Naye Mungu anagairi nini? Mabaya. Kwani hata nikienda kule kutangaza hili neno, Mungu atagairi, hawezi kufanya haya mabaya anayosema atayafanya. Na ukizingatia alimjua Mungu kwamba ndio mwenye hizo sifa, na alijua mpaka ameniagiza Mungu, manake ameshagairi kwa kuangamiza hawa. Lengo la Mungu kumwagiza Yona aende kule ilikuwa sio kumwambia Yona kwamba ilikuwa sio kwamba wale wapate taarifa kwamba Mungu anakuja kuangamiza kimbieni. Lengo la Mungu kumwagiza Yona aende kule ilikuwa ni kuwafanya wale watu wagairi uovu wao, warudi wamlilie Mungu naye Mungu awasamehe. Hivi wewe samani, simama mara moja, njoo. Hivi mfano Mchungaji anataka kukutimua hapa kanisani kutokana na maovu fulani unayoyafanya. Mfano, lakini usiyafanye, mfano. Kutokana na maovu unayoyafanya. Alafu akaniagiza mimi nikaja kukwambia mchungaji atakutimua kanisani kutokana na maovu unayoyafanya. Kwa badilika. Yule mchungaji anakuwa na nia ya kutimua kanisani au anataka ubaki kanisani?
Nia ya kunitumwa tu kanisani kwa Yesu hapana.
Hajanielewa. Kaka. Mchungaji anakuwa hana nia ya kukutimua kanisani, ila nia yake kubwa ubadilike katika yale matendo unayoyafanya, uachane nayo ili uendelee kubaki kanisani na mwisho wa siku ufike mbinguni. Ingekuwa sivyo, angeniagiza nenda kamwambie kuanzia leo tusimuone kanisani, kwa sababu amefanya haya, tusimuone kanisani. Ingekuwa sivyo. Lakini anaposema nenda kamwambie nitamtimua kanisani endapo asipobadilika, maanake lengo lake ubadilike. Ndivyo na Mungu. Mungu lengo lake ilikuwa Ninawi ibadilike, iondoke kwenye ule uovu walionao. Lengo la Mungu alikuwa kuangamiza Ninawi. Sasa Yona alimjua Mungu, sasa mpaka Mungu ameniagiza angamize, mimi siendi. Huyo kasepa kwenye meli, huyo akimbilie Tarshishi. Aliyomkuta kwenye meli na huko sio lengo la leo, tuachane naye. Akakimbilia wapi? Tarshishi, ili kusudi tu asiende kutangaza ile habari, kwa sababu alijua Mungu hana hasira, ana gairi mabaya. Alimjua Mungu. Kwa nini wewe humjui Mungu? Na cha ajabu katika hili, unamjua Mungu kwa mdomo, kwa kinywa, ila sio kwa matendo wala kwa moyo wako. Tumekuwa wepesi wa kusema Mungu si mwingi wa hasira. Na Mungu si mwingi wa nini? Sasa Mungu ni mwepesi wa ni mwingi si, ni mwepesi wa si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ni mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tunatamka kwa vinywa vyetu kwamba tunamjua Mungu, yeye hana hasira ila ana rehema nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuishie kutamka kwa vinywa, matendo yetu yakawa mbali na yeye? Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ukimtegemea Mungu uliye naye ambaye ukajua ukuu wake, hautateteleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona alimjua vizuri Mungu kuwa ni mwenye kusamehe, akatambua anaweza kwenda Ninawi, lakini Mungu asiweze kuhukumu Ninawi. Akawa amefanya kazi bure ya kwenda huko, ndio maana akaamua kukimbilia Tarshishi. Na Yona hakuwa na huruma kama Mungu. Yona yeye alitamani aone Ninawi inaangamizwa, ndicho alichotamani. Yona hakuwa na huruma kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alijua kabisa kwamba Mungu amemtuma yeye ili kwa sauti yake Ninawi wakisikia sauti ya Yona, Ninawi wabadilike, Ninawi iokolewe endapo wakitii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo maana atakukujia. Ufahamu ukubwa wa Mungu linaye. Acha kuteteleka kwenye matatizo madogo madogo haya, hata kama ni kwa macho yako unaona ni makubwa, lakini kwa Mungu ni madogo. Kwa nini uteteleke? Kwa nini uhamishe imani yako upeleke kwa waganga? Kwa nini uhamishe imani yako upeleke kwa mabibi na mababu? Kwa nini? Kwa nini uhamishe imani yako upeleke kwenye pesa? Why? Kwa nini? Mungu uliye naye umeweka kwenye nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye tunajifunza kwa habari zake ni Ayubu. Utasoma hii, sitasoma kwa sababu nimejaribu kueleza mwanzoni. Utasoma Ayubu 1:20 mpaka 22, utasoma Ayubu 2:9 na 10. Ayubu, naeleza kwa ufupi, nishaeleza. Alipita kwenye majanga mazito. Nimeeleza.
Jinsi alivyougua, jinsi familia yake ilivyopotea, mali zake zilivyopotea, lakini aliendelea kumtegemea Mungu yule aliyemjua. Kwa nini wewe ushinde? Na Mungu sasa alikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwangalie mtu mwingine hapa kwenye Danieli 2:17 hadi 23. Tumwangalie mtu mwingine hapa, tumwangalie Danieli mwenyewe bila shaka alivyotupwa kwenye tundu la simba. Tumwangalie. Niko mwishoni wa tuvumiliane, ndio niko mwisho kabisa kwenye kipengele cha kumjua Mungu. Niko mwishoni kabisa. Lakini muhimu umjue Mungu uliye naye. Ufahamu ukubwa uliye naye. Ukijua, ukifahamu, hautateteresha imani yako. Hautateteresha imani yako hata kidogo. Danieli 2:17
Danieli 2 mstari wa 17
hadi 23.
hadi 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru ufalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Mstari wa 23, na kushukuru na kuhimidi, E Bwana wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la ufalme.
Amin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumelisikia neno hapa, jinsi Danieli alivyokuwa alimjua Mungu wake. Zote zile pale ni sifa za Mungu. Amezitaja sifa za Mungu. Mungu yuko hivi, wewe Mungu ni hivi, wewe Mungu ni hivi. Ni kwa sababu alijua nini? Ukubwa wa Mungu aliye naye. Danieli na yeye kuna amri ambayo ilitolewa kwa mfalme, habari hiyo ya kusujudia vitu tofauti na Mungu, lakini yeye alikuwa yuko kinyume naye. Alikuwa anajifungia, anapiga, anasali, anamwabudu Mungu, japo mfalme amesema aabudiwe Mungu, Mungu wake, yule Mungu aliyemweka yeye. Lakini Danieli alikuwa kila wakati anaenda asubuhi, mchana na jioni, mara tatu kwa siku. Biblia imeandika kama sikosei. Biblia imesema mara tatu kwa siku alikuwa anaendelea kumwabudu Mungu wake. Hata wale watumishi au wazee wa mfalme walikuwa wakienda kuchungulia, wanakuta Danieli bado anamwabudu Mungu wake tu. Wakapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme akaamua kumtupa Danieli kwa tundu la simba. Yaani unaposema kwa tundu la simba, kuna shimo ambalo ndani ya shimo kulikuwepo simba. Akatupwa ndani ya ile tundu la simba. Alipotupwa kwenye ile shimo, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu aliyafisha nanili makucha ya simba, meno yao nini, hakumzuru hata kidogo. Hakumzuru Danieli. Alibaki mle ndani. Ni kwa nini aliamua kusimama na imani yake? Ni kwa sababu aliujua ukubwa wa Mungu aliye naye, kwamba Mungu atamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijua kwamba Mungu ataniokoa, haiwezekani mimi nikamtumikia Mungu alafu Mungu akaniacha. Haiwezekani nikamtumikia Mungu alafu akaniacha nikaangamia kwenye jambo hili. Ukimtumikia Mungu, Mungu hakuachi kamwe. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atakuwa na wewe tu kwenye raha na kwenye shida. Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu hakumwacha Danieli afe kwenye simba. Just imagine, fikiria. Umetupwa kwenye simba, Au chukue mfano, umeachwa kwenye mbuga ya wanyama, ambapo kwenye ile mbuga zamani ilikuwa labda ndio ipata story moja. Mama mmoja amepanda gari. Alipopanda ile gari anasafiri, nadhani ni kutoka Mpanda kuja Sumbawanga. Mbuga ya Katavi pale akagundulika kwamba hana nauli, anataka wanadai nauli, yeye nauli hana. Sio alikuwa hana kweli au amedondosha. Wale watu wakaamua kumtupa kwenye ile mbuga, kumwacha pale, kushusha katikati ya mbuga. Sasa just imagine umeachwa katikati ya mbuga ambapo kuna simba wakali. Wale simba wanapita na kuzunguka, wanapiga wow! Wow! Wanaunguruma tu, hawana muda na wewe, wanaunguruma tu zao hapa, wanacheza. Simba wamezunguka, wanacheza wow! Wanasikiza maungurumo, wanavyounguruma, wanavyopiga miayo ya kuonyesha kwamba wana njaa, wanapiga miayo, lakini hawana time na wewe. Fikiria, inawezekana ni kitu cha rahisi rahisi. Simba wenye njaa ni kitu ambacho sio cha rahisi, lakini Mungu aliwapiga upofu wale simba. Baadaye mfalme anakuja kuta hii, Bwana Danieli yupo. Danieli naam, yupo pamoja na yuko hai ndani. Ni sijamalizia kule kwenye Shadraka, Abednego na Meshaki, kwa sababu ya kufahamu ukuu wa Mungu waliye naye na wakamtumikia na hawakutaka kupoteza imani yao. Baada ya Mungu kuwaokoa, mfalme akaamuru, kuanzia leo tutamwabudu Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki, hasiabudiwe Mungu mwingine. Kuanzia mtoto mpaka mkubwa wote tumwabudu Mungu wa hawa. Kwa kale ka Mungu alikojitengenezea mfalme akasema kuanzia leo huko tutamwabudu Mungu wa hawa. Lakini na Danieli naye hapo tumemsoma, hatujasoma historia yake moja. Lakini Danieli naye baada ya mfalme kuta kwenye ile tundu yuko hai. Alipomuita, alipomtoa katoka kuwachukua wale waliopeleka mashtaka kuwatupia mle, yani kabla hawajatua chini, juu kwa juu, simba walilalua lalua kavunja vunja mifupa yao, yani kabla hawajatua chini, simba waliwadaga juu kwa juu. Ile jambo likawa la kutisha mbele za mfalme na mbele za watu wake. Akaamuru na yeye, kuanzia leo Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Danieli, hatutaabudu miungu mingine tena, akakabudu hatutakaabudu tena. Kwani wewe usiwakilishe imani yako vizuri huko mtaani unapokuwa, mpaka watu waseme Mungu wa huyu dada ndiye Mungu anayefaa kuabudiwa? Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa nini usiwakilishe imani yako vizuri? Watu wafike sehemu waseme Mungu wa huyu kaka ni Mungu wa kweli, huyu ndio Mungu wa kumfuata, tuachane na Mungu wa wao wengine. Kwa nini usifike hapo? Ukiujua ukuu wa Mungu uliye naye, kufika hapo ni rahisi. Mtu ameumwa ghafla mapepo huko, watakimbia twende kwa Ayubu. Ayubu njoo, huyu ana mapepo, tuomba huduma, tuomba maombi kwa ajili yake, kwa sababu anajua Mungu aliye naye huyu ni Mungu wa kweli. Na ni kwa nini utafikia hapo? Ni kwa sababu utaujua ukuu wa Mungu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Endapo hawa wawili wamegombana, ni wanandoa, anayetaka suluhu hatakimbia kwenda kwa balozi. Balozi atajikuta hii nafasi yangu imechukuliwa na kale ka jamaa. Watakimbia, wewe bwana, hao watu wanagombana, naomba uje uwapatanishe. Unajiangalia, hivi kwa nilivyo mimi nina hadhi hii? Kumbe hawajakuona wewe, wamemuona yule Mungu aliyeko ndani yako, ndio aliyemfuata. Ni kwa nini yule Mungu yuko ndani yako? Kwa sababu umelimjua, ukafahamu ukuu wake, ukaamua kumfuata, ukamuishi naye akajitukuza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mpendwa, nimalizie kwa kusema hivi. Ukitaka kumjua Mungu na ukuu wake, lazima umuishi. Ninaposema umuishi, lazima uyaishi yale Mungu anayoyataka. Lazima uyafanye yale Mungu anayoyataka.
Na jambo kuu ambalo Mungu analolitaka ni wewe au mimi kujitenga mbali na uovu. Ukishafanya jambo la kwanza, kujitenga mbali na uovu, haitoshi. Kinachofuata ni kumtumikia yeye. Ukishamtumikia yeye kwa uaminifu, naye Mungu atajitukuza kwako. Na ukishajitenga mbali na uovu, maana yake utaingia hatua pili ya kumjua Mungu. Ukiujua ukuu wako, utamtumikia na kumtumaini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuyaishi maagizo ya Mungu. Mungu anapotaka ishi hivyo. Jitenge mbali na uovu mpendwa. Usipojitenga mbali na uovu, haya mafundisho haya tunayopata leo ambayo Mungu anatupa leo, kwako itakuwa ni kazi bure. Utasikia tu hadithi kwa wenzako kwamba mimi nilienda nilimwombea mtu fulani kule, Mungu kupitia mimi yule mtu akapona. Utasikia hadithi kwa wenzako. Utasikia hadithi kwa wenzako kwamba huyu hapa pamoja na utoto alionao, lakini Mungu amefanya makubwa haya na haya na haya kupitia yeye. Utasikia kwa wenzako. Cha msingi ili ufike sehemu kumfahamu Mungu uliye Mungu au Mungu aliye naye aingie ndani yako na umfahamu, lazima ujitenge mbali na uovu, uyaishi makusudi ya Mungu, uyaishi maagizo ya Mungu, uyatende yale Mungu anayotaka. Haleluya. Fahamu ukubwa wa Mungu uliye naye. Neno kuu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujilia. Haleluya, haleluya. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu uliye hai, asante, asante, asante kwa sababu ya upendo wako kwetu. Najua usingetupenda usingesema nasi. Umesema nasi kwa sababu unatupenda. Hujaangalia uchache tulionao, wala hujaangalia udogo tulionao, lakini umeangalia ni chakula gani ambacho ukitupa kitatunenepesha rohoni na mwilini. Nasi tunashukuru kwa sababu ya chakula hicho. Mungu libarikiwe jina lako. Na kusihi uwe mwendelezo. Uwe mwendelezo wa chakula hiki, tusile leo tu ikatosha. Hapana. Tunahitaji kula kila siku ili kusudi tuendelee kushiba na kunenepa na kukua katika kiroho na kukua kimwili pia. Libarikiwe neno lako, libarikiwe jina lako. Tunakusihi Mungu, haya uliyosema nasi siku ya leo tupe kuyatendea kazi. Isiwe bure tu tukasikiza kama vitabu vya historia. Tupe kuyatendea kazi, tuyafanye na tuyaishi, ili kusudi hizi neema walizopata wengine, huu ulinzi waliopata wengine, nasi tukauone. Tunakuomba Mungu, tupe kutendea kazi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Amen.
Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa ajili ya neno hili takatifu. Tumekuelewa, tumemwelewa Mungu amesema nini na sisi. Neno hili lililo kuu, neno hili la kutuelekeza na kutuponya na kutupelekea kujitambua. Watu wa Mungu, tupige makofi matatu kwa ajili ya neno. Amen, amen. Barikiwe sana. Basi waimbaji mjiandae kwa ajili ya sadaka, mjiandae kwa ajili ya kutoa wimbo wa sadaka. Andaa sadaka yako mahali ulipoketi, useme neno kwa ajili ya sadaka yako. Useme neno kwa ajili ya sadaka yako. Ishike sadaka yako mkononi, useme neno kwa ajili ya sadaka yako.